Ya serikali ya kaunti ya Uasin Gishu hakuna kupeana chini ya shilingi 5,000. Bado tunapata nyinyi mnaenda kupeana 3000. Sasa wewe unataka kuturudisha nyuma, 3000 tasomesha mtoto ya nani? Hiyo itakuwa ni pesa ambayo inaharibiwa. Patia mtoto bursary kama ni mtoto maskini, patia bursary ya kutosha kusomesha yeye. Ni faida gani kupeana 5000 nusu ya term, mtoto ako nyumbani, mwisho amalizi form 4? Hiyo ni kazi gani tutakuwa tumefanya? Afadhali tupatie watoto wachache na ni wale maskini kabisa wanahitaji, na tuwalipie na wasome. Kesho wabadilishe maisha ya familia yao na kijiji.
This financial year, 2018-2019, we intend to disburse 95 million to benefit a total of 13,450 beneficiaries, both secondary schools and tertiary colleges.
Any budget ambayo italeta kwa County Assembly to enhance, vile the chairman of education alikuwa amesema, ku enhance budget ya bursary, we shall support 100% because we know we are building the future of Uasin Gishu.
This 90 million, Your Excellency, is we want to thank you because of that, but we really want to say, Your Excellency, if it is possible, we can even take this 90 million so that at least instead of 3 million, Your Excellency, we take it up to 5 million, Your Excellency.
We have helped 1,800 students who have already completed, and at KMTC we have already had 60 clinical officers who reported in March, and that is 2 per ward. KMTC 330, that is September intake. They'll report in September. Agriculture, we have 330, that is May intake. Then we have in 2018 KTTC, 100 students were admitted and they have completed. This will be trainers in the VTCs. And this year, 2019, we have another intake of 100 students who will join in May.
Pesa ambazo tumeweza kugawanya siku ya leo ime kiwango ambacho tungeweza kulingana na mahitaji mengi ambayo yako katika serikali. Lakini naomba wananchi pia tuone ya kwamba tunafanya diversification kwa crops ambazo zitatuletea pesa zaidi, na pesa tukipata kwa hizo diversification, demand ya msaada ya bursary itashuka.
Tuko na wanafunzi ambao wanatoka familia ambazo hazijiwezi. Unapata mtoto alifanya bidii primary akapata 400 marks ama 399. Ameitwa Alliance, ameitwa Kapsabet Boys, ameitwa Nairobi School, ameitwa Moi Girls. Fees ya huko ni 86,000. Wewe unaenda kupatia bursary ya 10,000. Unarudisha mtoto mwenye amequalify kwenda national school to day school, ile mean score ni 2.9. Wewe mtoto umemsaidia kwa maisha yake? Kwanza umemnyima nafasi ya kufuzu kwenda university, na sio kwenda university tu, kwenda university na kufanya course ambazo zinahitajika katika Kenya kama medicine, kama engineering. Kwa hivyo kama kuna, na hao watoto sio wengi. Hata kama mtasponsor kwa ward watoto tatu wale wamepata 400 marks, full sponsorship, 100,000. 4 years down the line mtavuna matunda ya huyo mtoto.
Naomba kupitia kamati yako ya CEC na pia board, bado turudishe attachments kama vile county ilikuwa inapeana attachments, kwa sababu it was not replaced by internships. Na pili, Excellency, wa vijana wetu wengi wanaomba wawe volunteer katika department zote ambazo tuko nayo. Tuko na madaktari wanataka kuwa volunteer kwa mahospitali yetu, tuko na watu ambao wanataka kuwa kwa volunteer for free. So Excellency, ukileta hiyo policy tuta approve ili tuweze kuhakikisha kwamba wale vijana wetu ambao tumewasomesha wamekuwa busy all through, ili tusiweze kuwaachilia, wapate experience kupitia hapo, ili nafasi ya kazi ikipatikana waweze kuendelea na kazi yao.
Kwa watoto ambao wamesaidiwa, these are public funds. Msiende kuleta mchezo shuleni, muende msome kwa bidii ili mfaulu kwa maisha yenu ya baadaye.
Hatutaki kuja kupata mzigo mingi because usipofaulu shuleni unawaletea mzigo wazazi wako, unaletea mzigo serikali na unaletea mzigo hii county government ya Uasin Gishu.
Tumefanya devolution to mashinani, kwa maana tukichukua bursary kila ward inapata, tukisponsor watoto kila ward inapata, tukifanya mpangilio yote tunahakikisha kwamba inafikia kila ward, japo kuwa kuna ward kubwa kushinda nyingine, lakini bado kila ward is a witness kwamba devolution is working.
Kama kamati tuwe uadilifu, tuhakikishe tunasaidia kuhakikisha ile bursary inaenda kwa wale watoto extremely very needy. Na hiyo ndio objective ya bursary. Wale watoto ambao wako colleges wawache kusumbua sisi. Na nyinyi wazazi msikie na msambaze kule nyumbani. Hao watoto wenye wako universities, wenye wako TTI, wenye wako Eldoret Polytechnic na wengine wako MTC. Serikali kuu inapeana mkopo kupitia Higher Education Loans Board. Kuna wanafunzi wakifika college wanaenda kudanganyana na wengine, wewe tusi apply loan, nani atalipa loan? Alafu unarudi hapa kuja kutupatia pressure maneno ya bursary. Na kuna pesa ya serikali huko ya kusomea na utalipa siku ile kazi itapatikana. Hakuna mtu amekulazimisha kama huna kazi kulipa. Sasa hata nyinyi wazazi msikubali pressure ya school fees ya university, ya TTI, ya MTC. Kabla wakuweke pressure, mwambie kwanza nionyeshe application yako ya Higher Education Loans Board. Wewe lipa the difference. Apewe loan kama ni 40,000, wewe lipa sasa 10,000. Akipewa 30, wewe lipa 20. Ya milioni 3 na check zenu zote ziko hapa ndani. Asante sana Mheshimiwa Chomba na group yako. Wapi Mheshimiwa Kiplombe? Kwa hivyo Kiplombe, pesa yenyu milioni 3 ndio hiyo, check zenu siende kwa shule. Ndio hiyo iko kwa bag, iende kwa shule. MCA Tapsagoi na chairman MC, oh, chairman ako, tunajua mheshimiwa wako kwa waziri kule kwa sababu ya maneno ya mazishi ya mama ya waziri. Sasa nyinyi muhakikishe imefika na imeenda kwa shule. Wapi Kapsaos, Deputy Speaker na kamati yako ya Kapsaos, bursary ndio hiyo na ifike kwa shule na milioni 3, basi hiyo kazi tumemaliza. Moiben ndio hiyo milioni 3, hakikisha imefika kwa shule. Segero Barsombe, Mheshimiwa Masai na kamati yako, chairman ya sports Malel, hakikisheni, angalia kamera Malel. Kwa nini unaficha sura ndio useme MCA? Hapana, sana weka sura yako kwa TV. Milioni 3 ifike kwa shule. Karona Meibeki, leader of majority, Bwana Lewoi, chairman yako ya bursary, wewe ndio chairman? Aja we. So maneno la huu. Anyway, wacha tutaulizana hiyo nikikuja mashinani. Karona Meibeki 3 million, asante sana. Kipsomba Ward, wapi Mheshimiwa Joel Rugut na kamati yako, chairman na ward administrator, hakikisheni imefika kwa shule kabla shule zifunguliwe. Kimumu Ward, Mheshimiwa Malel na kamati yako na ward administrator, hii ndio ward ya kina mama eh. Very good. Hata naona kamati iko na gender balance. Lakini ungeongeza wanaume ndio wakuwe wengi kidogo, kwa sababu sasa MCA na ward administrator, sasa nyinyi eh? Watu ya kamati ya gender muangalie hii maneno. Hapa Kimumu naonekana wanaume tunaumia kidogo. Asante sana. Haya, Tembelio Ward, Mheshimiwa Pius na kamati yako na ward administrator 3 million. Naona mzee Salil hapo. Very good, ifike kwa shule. Sergoit Ward, wapi Sha MCA ya Sergoit na kamati yako, ward administrator, kikapu yenu ya 3 million na ifike kwa shule. Tulwet Chuyat, wapi Mheshimiwa Songok na kamati yake?
Nipeane nini kwa Chepkona.
Wapi Mheshimiwa Songok, Tulwet Chuyat, ward administrator?
Ndio ule pale, ule wa suit, ndio ule mwenye ameshika ule wanaenda hivi.
Nimeona Songok. Oh, Mheshimiwa. Wapi kamati yako ya aha. Wacha kamati moja akuwe ndio wasiende kuweka nyinyi fitina huko kwa ground. Najua hii maneno ya bursary ni ngumu. Basi asante sana watu ya Tulwet Tuyat. Thank you very much. 3 million ya Langas Ward. Tumemaliza.